إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri zake na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake na mapenzi yake, akatufanya wanadamu ni tofauti na wanyama kwa akili, akatutenganisha kwa hilo. Tunamshukuru pia kutufanya sisi miongoni mwa waumini. Ndugu zangu, kwa kutumia akili ndiyo tunaweza kumpwekesha Allah, kumwabudu peke yake, tukamtii yeye tu. Na bila ya kutumia akili vizuri, watu huwa wanaishi kama wanyama, bali wanaishi wakiwa wamepotea kuliko wanyama. Ndugu zangu, binadamu huwa zinamtosha ishara kuonea mambo au kukatazwa au kuongozwa. Mwanadamu ishara zinamtosha, na ndio maana unaona zinatumika ishara mara nyingi kwenye kutuongoza na kutukataza. Hata ukiona mlango wa watu wa kioo wenyewe ndani hawataki uingie kwa taimu hiyo, wanakuandikia tu kumefungwa. Hata kama ukienda ukiusukuma uko wazi ule, lakini ile kukuandikia kumefungwa manake ndio manake usiingie. Lakini mnyama huwa haimtoshi ishara namna hiyo. Mnyama yeye ndio huwa anakwenda na kusukumwa mpaka kupigwa, au afike pahali kama anaambiwa usipite huku, kama akiandikiwa ishara hiyo usipite, yeye atapita tu, atakwenda mpaka aone kuna shimo ndio arudi. Binadamu hatakiwi kuwa hivyo. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala huashiria hivyo katika Qur'ani, anasema a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Kwa hakika kule kubadilika usiku na mchana, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi na kubadilika usiku na mchana, hivi vitu kuwa vinajitokeza mara kwa mara hivi na tunaviona, kuna dalili za wazi za kuwa yuko anayesimamia mambo yenu. Hamjiendeshi wenyewe, haya mambo hayaendi wenyewe, hayaendi yenyewe. Na huyo msimamizi ana elimu na ana hekima na anakupendeni sana, lakini alama hizi kwa watu wenye kutumia akili, la ayati liulil albab.
Na akawazungumza kidogo, akaashiria wenye kutumia akili, alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Hawa wenye kutumia akili huwa wanamkumbuka Allah katika hali zao zote, wamesimama, wamelala, wamekaa, wamelala, katika hali zote. Yani wakiwa wanajilaza bavu, wanataka kulala sasa, pia wanamkumbuka Allah. Maanake kunatakiwa kuwe kuna ishara kwetu za kuwa yuko muumba na tumkumbuke katika nyakati zote, tusione kwamba mambo yetu labda yatajiendea yenyewe yenyewe. Ndugu zangu, kwa muumini sahihi, kila siku zinazopita kwake ziwe ni utiifu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isipite siku kwake iwe anaiona ni ya kwake yeye. Hapana, kila siku inayopita iwe ni utiifu kwa Allah, kujilazimisha kutekeleza amri zake na kuhakiki kwamba anafanya mema kama anavyotakiwa. Tunamshukuru Allah kwa hikma zake, akatofautisha na akachagua miezi fulani akaifanya ni mitukufu kuliko mingine, kama hii miezi mitakatifu tulio nayo, na ndani ya miezi mitakatifu akatuchagulia siku 10 bora kabisa ziko mbele yetu, tunatakiwa tujiandae nazo. Na ndani ya siku 10 bora hizo kuna siku moja ni bora kabisa kuliko zote, Yaumu Arafa iko hiyo, mchana wake ni mchana bora kuliko mchana wowote uliopata kupita katika miezi 12. Mungu kwa mipango yake akajalia pia kuna usiku bora katika usiku wote unaopatikana duniani, Lailatul Qadri, ni uchaguzi wake tu, utashi wake. Allah akajalia kwa mipango yake ardhi yote aliyoifanya ni ardhi ya kwake, lakini akasema misikiti ni sehemu zangu bora sana, kwa uchaguzi wake. Allah akajalia katika watu pia akawa amewachagua manabii kuwa ni watu bora kuliko watu wengine. Huu ni uchaguzi wake na anatutaka tuheshimu hivyo hivyo kama vile ambavyo mwenyewe amechagua akafanya namna hiyo. Ndugu zangu, katika haya masiku bora yaliyoko mbele yetu, Allah subhanahu wa ta'ala ameyaapia katika Qur'ani, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajri wa layalin ashr. Anasema Allah, naapa kwa wakati wa alfajiri na naapa kwa swala ya alfajiri, naapa kwa wakati huo na naapa kwa siku 10. Siku 10 hizi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizifafanua ni siku 10 ziko mbele yetu, siku 10 za Dhulhijja. Ndugu zangu, kwa hiyo tunazo siku 10 mbele hapo zinakuja, na tuna siku moja, siku ya Arafa, siku bora sana iko mbele yetu. Tuwe tuna maandalizi hayo ya kuzipokea vizuri, zisitupite bure bure. Ikiwa ndugu zangu hatukubahatika kuandikiwa kwenda kuhiji mwaka huu, basi tuzitumie vizuri siku 10 hizo zinazokuja pamoja na siku ya Arafa katika hizo, kwani Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma min ayamin al'amalu salihu fihinna ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayyam, hakuna masiku ambayo ni bora sana matendo mema katika kufanywa kuliko matendo mema yatakayofanywa ndani ya siku hizi. Akazibaini siku hizi 10 za mfungo tatu zile za mwanzo. Maswahaba waliposikia maneno hayo wakasema, walal jihadu fi sabilillahi ya Rasulullah, hata jihadi fi sabilillahi inashindwa kuliko amalu salih itakayofanywa ndani ya siku hizo. Mtume akawaambia, walal jihadu fi sabilillahi illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bishai'in. Akawaambia hata jihadi fi sabilillah inashindwa na amali njema zitakazofanywa ndani ya siku 10 hizo, ila kama mtu alitoka yeye kwenda kwenye jihadi na mali zake na hakukurudi chochote, huyo atakuwa kidogo amali yake imekuwa kubwa sana kuliko matendo mema yaliyofanywa ndani ya siku hizo.
Katika riwaya nyingine ya hadithi kama hii ilizungumza kwamba ndani ya masiku hayo, faakthiru fihinna min at-tahlili wat-takbiri wat-tahmidi, fanyeni sana tahlili, la ilaha illa Allah ziwepo mno, takbiri ziwepo mno, Allahu akbar Allahu akbar ziwepo, tahmid alhamdulillah ziwepo sana. Kwa hiyo zipatikane zile Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd, la ilaha illa Allah wallahu akbar Allahu akbar walillahi alhamd, zipatikane Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Yakianza masiku yale mambo hayo yawe yanafanyika mara kwa mara, kwani masahaba walikuwa wakionekana wanatembea masokoni wakiwa wanapiga takbiri. Ndugu zangu, tukumbushane kitu kwamba mtu fakiri sana ni mtu ambaye anakosa matendo mema. Na ikiwa tumeambiwa ndani ya siku hizi 10 matendo mema ni muhimu sana, basi tuseme fakiri kwa kukosa matendo mema. Aliyekosa matendo mema ni fakiri kushinda mafakiri wote, kwani mtu siku ya Kiyama katika mambo atakaolilia watasema rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu, ya Rabbi, naomba mnirudishe, huenda nikafanya mema katika yale niliyoyaacha. Kwa hiyo mtu akikosa kufanya mema manake amekuwa fakiri fakiri. Sasa tukiwa tumeambiwa huu ni msimu unakuja na ni msimu wa kufanya mema, angalieni sana tusipitwe kwa hilo, tuwe ni wenye kufanya mema kwa uzuri sana. Na miongoni mwa mema ni kudumu na katika mazuri haya ambayo tunayafanya kila siku, ibada za kila siku na saumu, kufunga pia kumethibiti katika siku hizo 10, lakini hazifungu zote 10. Siku ile ya Idi huwa haifungi. Kwa hiyo ipatikane kufunga, kutoa sadaka, kuangalia wagonjwa, kuunga udugu, birrul walidain, kufanya wema kwa wazazi. Mahusiano yetu ya karibu yaungwe sana, tuyaangalie kwa kina sana. Hayo mambo yapatikane, tusiyakose. Kingine ninachopenda kuzindua, tufanye tawazun katika amali saliha, kuwe kuna mizani, usielekee kwenye moja ukaacha jingine. Na inshallah nitalifafanua vizuri hili katika khutba inayofuata. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Istaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Usikum wa nafsi bitaqwa Allah, na kuhusieni naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Nimesema tunawajibika kuwa na mzani katika kuyaendea mambo yetu na kufanya matendo yetu. Kama unasikia watu baadhi ya nyakati anapokosa mzani anaweza akajifanyia makosa, hajali kutekeleza ibada vizuri, na ukimwambia anakwambia inna Allaha ghafurur rahim. Kwa maelezo haya huwa kumekosekana mzani, kwa sababu ilikuwa kwa mzani ukumbuke pia inna Allaha shadidul iqab, Allah ni ghafurur rahim kweli, mwenye kusamehe sana, lakini pia usisahau inna Allaha shadidul iqab, Allah ni mkali wa kuadhibu kwa mtu ambaye ataacha mzani, haendi vizuri. Yote haya tuyakumbuke, tuwe tunamuomba Allah khaufan wa tamaa, tunaogopa kabisa adhabu yake na tunatamani rehma zake, tunatarajia. Tuwe na mzani namna hiyo katika maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, angalia dua yake, katika miongoni mwa dua zake alikuwa akisema hivi: Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri. E Allah, nitengenezee dini yangu ambayo ndiyo kinga ya kuendesha jambo langu na mambo yangu yote katika maisha. Wa aslih li dunyaya allati fiha maashi, ya Rabbi, nitengenezee dunia yangu ambayo ndani yake kuna maisha yangu na taharaki ili niishi. Wa aslih li akhirati allati ilaiha maadi, nitengenezee pia akhira yangu ambayo mimi ndio sina namna, lazima niende huko. Waj'al alhayata ziyadatan li min kulli khair, ujalie maisha yangu ni kuzidisha kheri kila wakati. Waj'al almauta rahatan li min kulli shar, na ujalie kufa kwangu iwe ni mapumziko ya kuniepusha na shari duniani. Hivi ndivyo tunavyotakiwa tuishi Tuwe tumebeba bango lina mzani katika mambo yetu, tusiwe tumeelekea kwenye kitu kimoja tukaacha kingine. Yaani amali zetu za kalbi za moyoni ziwe ziko vizuri, tunafanya dhikri vizuri na kumkumbuka Mungu kila wakati, lakini tusisahau kwamba kuna matendo yanatakiwa yafanywe, na matendo haya mara nyingi ukiangalia yana mahusiano na viumbe wa Allah. Kwa hiyo umejisogeza kwa Allah sana, kama vile umechaji taa yako, halafu unataka kuitumia taa yako uliyoichaji. Fanya amali, uwe na mahusiano mazuri na viumbe, sio umeichaji taa halafu umeiacha haitumiki, au unaitumia taa halafu huichaji. Lazima papatikane unaichaji, unaitumia. Umeichaji, unafanya mawasiliano na viumbe wa Mwenyezi Mungu, mzani unapatikana, unaishi namna hiyo. Uko na Allah sana katika amali za qalbi, za moyoni, unajisogeza kwake, dhikri sana, unahusika katika mambo ya kijamii na hujitengi nayo. Ndugu zangu, katika kuelekea hizi siku zinazokuja huku usoni, kuna amali muhimu sana inatakiwa maandalizi, nayo ni amali ya kujiandaa na udhiya. Udhiya, mnyama wa kuchinjwa katika siku ya Idi. Tuwe tunajiandaa kumwandaa mapema mnyama mzuri anayependeza asiye na dosari. Mbuzi ni kwa mtu mmoja, ng'ombe ni kwa watu saba, ngamia ni kwa watu saba, hao kondoo pia ni kwa mtu mmoja. Wanyama hawa wanaandaliwa kwa ajili ya kuchinjwa, na Mtume alisema, man wajada sa'atan falam yudahi fala yaqribanna musallana, yule ambaye amepata uwezo wa kuchinja na hakuandaa kuchinja, basi asisogee mswala wetu kuswali na sisi. Kwa hiyo kujiandaa kuchinja ni jambo na ni nembo muhimu sana katika nembo za siku zile, ili tuwe tumeonyesha, tumeipa nafasi ile siku iliyokuwa inatakiwa kufanyiwa utukufu huo, yani miongoni mwa ibada za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa kumalizia, ndugu zangu, kwa kuwa tumetaja kuna vitu viwili huko mbele, siku 10 na kuna Arafa mbele. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, siyamu yaumi Arafa yukaffiru sanatain, funga ya siku ya Arafa huwa inafuta madhambi ya miaka 2, madhia wa mustakbila, madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka unaokuja. Yaani tukiwa tumeteleza teleza, tumekosea kosea, basi tuna vitu vya kutufutia futia, tusividharau. Na usiseme ah, tulisamehewa mwezi wa Ramadhani uko tayari. Ah, kama umesamehewa basi utapandishwa daraja. Allah tujalie kuwa katika hao. Tufanye vizuri ili tuende vizuri, tuishi vizuri duniani, na tukiondoka tuondoke tukiwa wazuri. Allah tujalie kuwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma ardha an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara birahmatika arhamar rahimin. Allahumma ighfir lilmu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuruhu yadhkurkum wad'uuhu yastajib lakum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.